Kwa hiyo umesema bwana wako amesafiri kikazi. Ile shoga yangu wewe una kazi ya kusema oh, Kulusumu wewe una mambo ya Kiswahili, una mambo ya kishamba, mimi na bwana wangu tunaishi kizungu. Kizungu. Kizungu afu usijue leo Ijumaa. Watu wana weekend ndefu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Anakudanganya amesafiri kikazi. Huyo hakupendi wewe. Hakupendi. Wewe nibishie. Kaondoka hapa saizi atakuwa ameenda labda Kidatu huko, labda ameenda kuangalia bwawa la Mtera sijui, labda ameenda kulisha kobe Zanzibar. Kaenda na mtu anayempenda, wewe umebaki hapo, mwanangu, mimi na mwanangu tunaishi kizungu. Kizungu. Mtu anasema anasafiri kikazi Ijumaa, Ijumaa Kuu leo siku ya ibada. Anasafiri kikazi. Kuna nani anasafiri kikazi? Anaondoka na mpenzi wake akapate uhuru huko mbali. Sijui akaenda wapi, anajua mwenyewe. Na anaweza akawa si hajaenda mbali, yuko Gongo la Mboto hapo au Ubungo, anajitafutia kahoteli kazuri na mpenzi wake wanatulia. Wewe nakudanganya vitu, nimesafiri kikazi. Kijijini. Kijijini Ijumaa Kuu. Nikala kabao. Mimi kila siku nakwambia usinidharau mimi kwa sababu eti mimi sina mahusiano. Mimi ni kama kocha. Kocha hachezi mpira lakini anashauri timu, anaiangalia timu, anaifundisha timu. Timu inafuzu, inaingia kwenye daraja la kwanza, inaingia kwenye daraja la pili. Au hujui mambo ya mpira tena? Haya. Wao wamesema anarudi lini? Jumatatu jioni. Anakuwa ameshamaliza ratiba yake na mpenzi wake anayempenda. Haya.